Nitaomba kila mmoja apige kigelegele kinachoendana na mwili yake.
Sasa wewe unaniojoji vipi? Unaniojoji toka asubuhi mpaka saa hizi, unaniojoji tu. Wewe dogo tutakupoteza mjini hapa. Sasa nilipiga kweli hata watu mkwala kwamba nikisikia mtu katumia jina langu kwa sasa. Lakini kufanya kazi na Lamata, watu wamejipanga kwenye foleni na majembe, wanaleta zawadi.
Ni aje, ni vipi, ni poa, imekaa fresh kabisa pande hizo. Kwa upande wangu imekaa njema kabisa. Mimi naitwa Raji Madope, the big presenter from 255 alongside mameno kuitwaga MC Mfupi. Ni aje?
E bwana shwari.
Mitikasi ni ndani.
Mitikasi iko gudi. Mama anaupiga mwingi, so na sisi lazima tuupige mwingi kuhakikisha tunamsupport bi mkubwa.
Sawa. Moja kwa moja tuanzie hapa. MC Mfupi ni nani? Lakini pia maisha yake halisi yapo vipi? Ametokea maisha gani kwa ujumla?
Majina yangu halisi naitwa Fadhili mwana wa Njemu Pogolo kutoka Kilombero huko, mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne, familia ya Mr. Juma Njemu. Tumeingia Iringa 2010, haso zikaanza hapo kwa mpaka sasa kituo ni Iringa, ila kazi zetu tunafanya karibia nchi nzima sasa, ila center ni Iringa.
Sawa, safari ni ndefu sana, umetoka Morogoro mpaka Iringa. Mara ya kwanza ulikuwa unasambaza CD za dini eh? Ilikuwaje kwaje mpaka kuingia kwenye tasnia ya ushereheshaji?
Kitu ambacho watu hawakijui, MC Mfupi ni most talented, mtu mwenye vipaji vingi. So toka nikiwa shule kuwa rapa, nimerap sana na nina cheti pale nyumbani cha mwimbaji bora wa shule, mchekeshaji bora, mambo mengi, mwigizaji bora. So nilipofika Iringa nikafanya gospel. Bahati nzuri nilipata mfadhili akanisupport, nikafanya gospel 2014, nikatoa album inaitwa Chumba cha Shetani, iko sokoni hadi kesho. Lakini katika kuongea ongea, sisi wengine ni waongeaji, ndio vipaji vyetu. Siku moja mzee mmoja alikuwa na shughuli ya mtoto wake ambaye ndio baba yetu mwenye nyumba. Nani ataendesha? Bwana Fadhili aendeshe. Safari ya UMC ilianza pale, ilikuwa almost kama sio 2012 13. Kaendesha ile shughuli. Mama mmoja akaniambia, we dogo ni MC, bonge moja la MC, fuatilia hayo mambo. Lakini wakati huo nilikuwa sijui MC nini, mimi nachojua nimetangaza, watu wamefurahi. Ilikuwa furaha yangu nikisimama mbele za watu afu watu wakifurahi, ilikuwa naona the best sana. So ile shughuli nilipewa sio 5,000, nikamaliza hivyo, kaendelea na mambo yangu ya umachinga, nikiuza vitabu na mambo mengine hivyo, lakini kaendelea kuitwa kwenye vipaimara vinini, endesha kama siku ile, kawa napewa hivyo 5,000. Safari ilianzia pale 2017 rasmi akaitwa MC Mfupi.
Sawa, miongoni mwa MCs ambao wana deals nyingi sana kwa sasa hivi, huwezi kuacha kumtaja MC Mfupi. Pengine siri ni nini ambayo imekufanya mpaka upate deals nyingi, umewapiga gap MCs wengine unajua. Siri ni nini hapa katikati?
So siri ya kwanza ni Mungu. Mungu mbele, mengine anafuata. Cha pili, naipenda kazi yangu. So kama naipenda naifanya kwa juhudi zangu zote, yani nguvu zangu zote. Cha tatu ni ubunifu. Kisha kuwa mbunifu, huwaboi watu kila siku na radha mpya, utabaki tu kwenye mstari. So ubunifu kwangu ni kipaumbele. Mwisho kabisa nasema nyama ya ulimi, lugha nzuri kwa wateja wetu.
Kuna wengine pia wanaamini kupitia kuvunja nazi, masuala ya kijiti yaamini kwa mganga. Kwa upande wako, kuna mtu ashaye kushauri kuhusiana na masuala ya mganga ili uweze kutoboa kwenda mjini, upite kwa mganga, au wewe hii dhana unaichukuliaje kwamba ili utoboe lazima ufanye hivi?
Au nishakutana nao tena wengi tu, siwezi kuwataja, wengine ni ma MC wenzangu kabisa. Mtu anakuja anakwambia Mfupi, ili utoboe ufike sehemu fulani, yani hapa ulipo uende mbele zaidi, ukifanya 1 2 3. Lakini mimi ninachomshukuru Mungu ni kwa sababu nimepita sana kwenye dini na ifahamu dini vizuri, namjua Mungu vizuri. Moja nishawahi kumjibu nikamwambia kama Mungu alidhamiria niishie hapa inatosha, ila kama Mungu alinitoa zero huko leo hii watu wananifahamu, ashindwe kunitoa hapa kunifikisha pale. Kwa Mungu hicho ni simple kabisa. So wanaotumia hivyo wapo na wengi tu, lakini mwisho wake huwa inakuwa ni nini? Ukishamtegemea mwanadamu, mwanadamu ana challenge kama wewe, mwanadamu anakufa, mwanadamu anaumwa, mwanadamu. Kwa hiyo kuna muda vitu hivyo vina expire tu, utaambiwa umekosea hapa, umekosea hapa. So unakuta mtu kavuma, baadaye kashuka, sijui alikosea nini. So vitu vya mwanadamu vina expire.
Leo jioni kuna wedding inabidi ukashereheshe. Ni vitu gani ambavyo unavizingatia kabla kuingia ukumbini kusherehesha?
Kitu cha kwanza nikishajua na tukio, lazima kwanza nionane na wahusika wa lile tukio, maharusi, wazazi, maybe kamati ambao wote wanaoperate lile tukio, ili na mimi nipate mwanga, ili tukio letu linatakiwa liende kwa mfumo upi. So lazima nikae na maharusi niongee nao, tubadilishane mawili matatu, na wao wanipe idea zao, si tunapenda hivi na mimi niwape cha kwangu. Mnapofika ukumbini kwa wengine inakuwa surprise wageni waliko, lakini nyie mmepanga baadhi ya vitu. Kitu cha pili lazima na mimi nikaongeze ubunifu wangu. So leo lazima nitakae maybe na DJ wangu, bwana tunaenda tunafanya hiki, tutapenya pale, tutapenya pale. Lakini kwa sababu mimi namshukuru Mungu hiki ni kipaji, kuna vingine vinajiongozaga hapo hapo ndani ya ukumbi. Ulipanga kwenda huku, nakwambia sherehe yenyewe inakwambia tu hii bwana Mfupi leo inataka twende huku sio huku. So nikishaweka hivyo vitu vyangu vizuri, najiandaa sasa kwenda ukumbini. Lazima nijiweke mikononi mwa Mungu, Mungu nitangulie. Mimi huwa naamini sehemu yote yenye changamoto yoyote, kwa sababu nishapitia changamoto ambazo nishapitia, watu washanipigia hadi simu, wewe dogo tutakupoteza mjini hapa.
Sawa, nilihudhuria moja ya wedding ambayo ulikuwa ukisherehesha. Nilienjoy the way ambavyo ulikuwa unasherehesha, lakini kubwa kuliko nilipenda pale ambapo ulitumia lafudhi ya kabila la Kihaya. Nilipenda sana, nikawa najiuliza maswali mengi. Huyu bwana huwa anafundishwa au huwa ana master mwenyewe? Kwa sababu kuna sehemu pia nilikuona unazungumza Kimasai, nikasema huyu bwana huyu pengine labda ana mwalimu wake ambaye anamtraining hizi lafudhi au huwa anazimaster mwenyewe. Nikasema nikutana naye nitamuuliza ipoje hii.
Kitu cha kwanza tujue shughuli zetu za Kiafrika ndani yake kuna makabila, lazima tujue, na wengi wao wanaenjoy unapofanya kitu kinachoendana na wao wanapofanya. Yaani naenda kufanya kwenye jamii ya Wahehe pure, basi at least niwe na vitu vya Kihehe hata vitatu vinne, ili wale Wahehe waone tuko na mwenzetu. So mimi ni mtu wa kujaribu. Nikishajua leo na kabila fulani, najaribu kwanza tarafuzi, nikifeli naacha, ila nikiweza hiyo utaenda kupambana kumi. So mimi ni mtu wa kujaribu, na katika kujaribu kwangu nimebahatika kuzimaster lugha kama nne hivi rafuzi zake. Ya kwanza ni ya kwangu mimi mwenyewe, mimi ni Mpogolo, akina Gwenga Wakashina. So Mpogolo popote alipo, ili aongee maneno yake lazima ayakatishe katishe. Sasa wewe unaniojoji vipi? Unaniojoji toka asubuhi mpaka saa hizi, unaniojoji tu. Sasa hiyo hoji hoji ndio unanihoji hoji. Lakini yeye atakwambia we kazi yako kunihoji hoji tu. Kihaya of course ni lugha ya kujigamba, so hii wengi wanaiweza. Hii mnazimaje? Kwanza unapiga kigeregere kisicho hata na hela. Hebu nyinyi wenye hela pigeni ni makofi ya hela, usiujiumize kiganja unaguza tu. Au ni Wahaya. Lakini lugha nyingine nayo imaster ni ndugu zetu wa Wagosi ngwa Wasambaa wa Tanga. Ashe, kama tunavyoona kila kitu kinaenda vizuri, watu wanabudulika. Sasa bibi harusi, hebu sogea utosti na wageni waalikwa. So Mtanga hapo umemvuta, anajisikia raha naye anajiona umemweka kwenye sehemu yake. Lakini ya mwisho hiyo ndo naimaster vizuri, hiyo nilikuwa naipenda toka shuleni. Tulikuwa tunasoma na Masai mmoja akawa akiongea anapenda sio kuiga, na mimi nikakuta naiweza. Mimi sipendi kushindwa. Yesu na Maria kama tunavyoona kila mtu anabudulika. Sasa nasema hivi, nyie maharusi mtabarikiwa, wakabarikiwa watoto wenu, hata kama yako kingamuzi nyumbani na yenyewe pia akabarikiwe. Mwenyezi Mungu abariki wewe.
Bwana, mimi nakupa hongera sana kwa sababu ni mbunifu. Umelisoma game alafu ukaona sasa niingie, kuna namna fulani nije nifanye. Sawa. Hapo hapo MC Mfupi tumeona pia unazalisha ajira kwa vijana wengine. Ni MC ambaye MC naweza nikasema MC pekee ambaye nimekuona, sawa, ukiwa na photographer wako, yani unaingia ukumbini na photographer kwa lengo la kupiga picha na kuchukua video. Sasa hii gharama hizi hazikukati wewe kuenda na mpiga picha wako, kuna namna ikukati?
Kwenye sanaa yangu nilijifunza vitu viwili. Hakikisha unasikika sana, yani kila kona, MC Mfupi, MC Mfupi, MC Mfupi. Ile inawafanya hata watu, mtu anapofikiria tu MC cha kwanza kufikiria wewe. Onekana sana. Ukishaonekana popote, hata watu wakisema tunamhitaji MC Mfupi, tayari watu wamesha kuona, inakuwa simple. Lakini kingine lazima tukubali kuendana na dunia inavyotaka twende. Dunia ikisema twende huku tutaenda, twende huku tutaenda. Ukisema dunia inaenda huku wewe unaenda huku, it means wewe unakuwa sio kwanza wa kisasa. So dunia yetu sasa hivi ipo kiganjani. Yaani sasa hivi tumeshaondoka kwenye yale maneno MC fulani mkali hivi na hivi, watu wanaenda kupata shida. Unamtaka MC Mfupi, ana nini MC Mfupi? Ingia Instagram. Mtu anaingia Instagram, aya huyu sawa. Hiyo nayo ishawahi kunitokea, ndio maana nikaanza kutembea na maphotographer.
Unapo invest kwenye social media, it means kwanza unawapa watu uhakika, unaondolea mashaka na kile unachokifanya, kwa sababu mimi siuzi bangi kwamba itakiwi kuonekana kwa watu. So kama unafanya kitu cha halali na watu wanakiona, it means kinakuongezea credit na nini. So wengi usipo invest, usipoweka hela kwenye kazi yako, huwezi kupata hela. Hiyo ndo sababu ya mimi kuinvest kwenye social media, na nawalipa mafotografa wangu, mavideografa wangu. Lengo ni kufanya kazi yangu ifike ambako mimi siwezi kufika. Nishafanya kazi mikoa mingi. Sijawahi kufikiria Singida huko, sijui Mwanza, Mbeya, wapi, nishaenda huko kwa sababu ya social media, na soon naenda Nairobi.
Oa, Nairobi, MC Mfupi, sawa. Bwana, changamoto ni nyingi sana kutoka Morogoro mpaka Iringa. Karia yako kwa ujumla, changamoto ni zipi ambazo umekumbana nazo?
Kazi yoyote inayokupa riziki haikosi changamoto. Kuna changamoto za direct na indirect. Naposema direct ni zile za field ambazo wakati mwingine hukuzipanga, wakati mwingine ndio changamoto hizo. Unakuta kila sehemu kuna tamaduni zake, kuna system zake. Ukienda sehemu nyingine sherehe mwisho saa 6, saa 6. Ikifika saa 6 kumbi zinazimwa, hata mtajijua nyinyi, mjala mjafanyaje, mtajua nyinyi. Lakini unafika kwenye hiyo shughuli, maharusi wako saluni hadi saa 4 usiku. Huwezi ukaanza shughuli bila watu. Wanaingia ukumbini saa 4:30. Ukumbini una watu 500, 600, wakati mwingine hadi 1000. Unaangalia sherehe tunaanza saa 4:30, tuna lisaa 1:30 kufika saa 6, ukumbini una watu 500 na kadhalika mpaka 1000, wakati mwingine 2000. Na wote wale wanakutazama wewe. Ukikimbiza sana ukachanganya matukio, utaambia yule MC mbaya, yani kayaunganisha matukio hatujawahi kuona, hatujacheza, hatujafanyaje. Lakini kumbe ulikuwa unapambana na muda. Isije hizo tunaita changamoto na zinatokea mara chache, sio mara nyingi. Lakini nje ya hizo penye riziki hapakosi fitina. Tushafitiniana sisi wenyewe, tukaambiwa ma MC fulani tapeli hivi na hivi asipewe kazi. Sehemu nyingine unakuta tumepigiwa simu, halo, juzi ulituuza bwana, tuliambiwa unakuja wewe ujaje, hata hiyo shughuli hata taarifa huna. Uzuri mimi namba yangu ni very public. Piga simu Mfupi bwana, kesho kutwa tuko pamoja. Yes, yes. So hiyo huwa imetokea mara nyingi na imenikata sana steam. Sehemu moja mtu akaniambia, mtu mmoja akasema MC Mfupi hiyo tarehe umejaa, ndio maana kaleta MC mwingine. Alafu naangalia tarehe mimi sikujaa.
Okay. Maanake hapo kuna watu ambao wameshawahi kutumia jina lako kwa lengo la kujipatia maslahi yao binafsi.
Yeah, wametumia. Kabla sijajiweka sana kwenye social huku, watu wakamjua vizuri Mfupi. Wengi wametumia. Wengi sana wametumia hilo jina la Mfupi, lakini wakati mwingine ilikuwa inanikwaza kwa sababu wakati mwingine hadi MC wenzangu nimegombana nao, mtu anipigia simu ananiambia, kuna shughuli yangu ilikuwa tarehe fulani, MC Mfupi naambia umevamia, umeenda kuichukua ile sherehe, umenyang'anya kazi yangu. Hata taarifa sina. Shughuli ya lini, tarehe fulani, alafu sina hiyo taarifa. So kuna mtu kaenda kajitambulisha yeye ni Mfupi, ndio hivyo. Lakini kuna wengine pia wamefanya hivyo vitu kwamba anaenda sehemu yeye ndio mimi MC Mfupi na akafanya kazi, wakati mwingine karibu unafika sehemu unasikia jina la Mfupi, akamwambia yule, yule hapana hivi na hivi. So baadaye ilifika sehemu nilipiga kweli hata watu mkwala kwamba nikisikia mtu katumia jina langu kwa sasa, kwa sababu uzuri nimesajiliwa na BASATA, nafanya kazi kisheria. Sasa hizi ukitumia jina la Mfupi kwa maslahi yako bwana, tutadili kisheria.
Tutadili kisheria. Sawa, sahihi. Kazi zinaonekana, changamoto ni nyingi. Mafanikio je?
So MC umenipa watu. Kuna watu nilikuwa siwezi kukaa nao nikapiga story kama hivi. Sasa hizi tunapiga story. Lakini kuna taasisi zingine naweza nikaenda kwa sababu nishafanya nao kazi, tumefanya vizuri. Na mimi nikaingia, kuonekana kuna mtu pia ameingia hapa bwana.
Kuna watu waingie, lakini wewe
Mimi nikaingia. Mafanikio ya pili, maisha yanaenda, tunapata kipato kama hivi. Kuna msanii amesema we mwenyewe si unaona, sijui na kamwili kamenona. Sikuwa hivi, lakini tunamshukuru Mungu tumekuwa hivi. Kikubwa zaidi ninachomshukuru Mungu kwenye kazi yangu ambayo naweza nikasema nimeweka image sehemu. Mungu amenipa nyumba kupitia mdomo wangu, nimejenga, nimeshaimaliza na saizi nishahamia. So niko kwangu, zile purukushani za kodi nishazikimbia, lakini kwa kupitia mdomo ambao Mungu amenipa.
MC yupi ambaye unamtazama kwa sasa hivi? Na kitu gani ambacho kimekuvutia kwa?
Kwa sasa hivi nawatazama ma MC wengi kwa sababu kujifunza ni kwa kila siku.
Ma MC wengi nawafuatilia, kama kina Garabi, sijui kina Nsena huko, kina Pilipili, kina Katokisha, wengi wengi. Na hawa nawafuatilia, hawa wameniinspire zaidi kwenye issue ya social media. Kwamba mtu yuko ndani yuko lakini anawafahamu. Kwa hiyo nikajua wao wana uwezo wa kujiuza. So hawa waliniinspire kwenye engo ya kujiuza. Lakini kwenye engo ya kufanya kazi, mimi namkubali MC yoyote ambaye hata hajulikani hata hafahamiki, lakini anayefanya kitu cha tofauti. Kuna tofauti ya kuendesha sherehe, kuongoza, alafu kusherehesha. Kuongoza mnaweza mkajiteua hata kati ya watu 10. Sasa hiki kikao waongoze nani? Huyu hapa. Kwamba tumekubaliana huyu aongoze, atuongoze sisi. Kusherehesha ni tofauti na kuongoza. So ma MC wengi ni waongozaji niliowaona. Kuongoza ni kule kata keki, peleka kwa wazazi. Yeye amemaliza, nenda na protocol. Fanya hiki, fanya hiki. Kitu ambacho hata mgeni mwalikwa pale ukimwambia fanya, ana uwezo wa kufanya.
Ni kitu gani ambacho wewe ukiamka asubuhi unajishauri kichwani kwako au unajiambia kichwani kwako kinazunguka, ni kitu gani?
So mimi kila ninapoamka kitu ambacho huwa najioji, MC Mfupi umetoka wapi, uko wapi, unatakiwa kwenda wapi? Jana ulifanyaje, juzi ulifanyaje, leo unafanyaje, kesho utafanyaje? Kwa hiyo kitu ambacho huwa najishauri, MC Mfupi badilika. Wakati mwingine unajishauri wewe, wanakushauri pia na watu. Mimi napokea sana maoni ya watu. Lakini mimi naamini kila mtu anayekwambia jambo iza kwa kukosoa au nini anataka ufike mbali. So mimi nakaribisha milango ya kukosolewa. Kitu ambacho kiko mbele na mshauri MC Mfupi anatakiwa kuwa MC wa kimataifa. Kesho Rwanda, Burundi, mpaka huko Ulaya. Hiyo ndo ndoto ya MC Mfupi na ndio kitu anachojishauri kila siku. So napambana na akili yangu mimi mwenyewe kwamba nafanyaje nitoboe huko kote. Kwa hiyo kila siku tunaendelea kujishauri hicho kitu.
Sawa, kwenye mavazi hapa tunaona sherehe tofauti tofauti huwa unabadilika, yani kimuonekano unakuwa tofauti tofauti. Kuna mtu ambaye huwa anakuvalisha, yani huwa unakodi hayo mavazi au huwa unanunua kwa gharama zako?
Mimi mavazi mengi 90% huwa nanunua, na mimi nadili sana na madesigner tofauti tofauti. Na mimi navaa kulingana na hali halisi ya shughuli iliyopo mbele yangu. Mfano kuna shughuli nyingine unakuta za waheshimiwa, sijui mtoto wa mheshimiwa fulani inahusiana na mkuu wa mkoa, sijui hivi. Yani kuna zile shughuli unaona kabisa hizi waheshimiwa. Lazima ukiingia pale waheshimiwa wajue huyu ni mheshimiwa mwenzetu, suti nayo kaa pale ni ya kiheshimiwa. Lakini kuna shughuli nyingine ni zile za kimilamila za kieneo fulani, unakuta kama hivi za Kimasai, una dress Kimasai kwamba hata wale unajua Masai wana hela sana. Shaifanya shughuli za Masai alafu akaenda MC mmoja akapiga suti, wakaona kama amewadharau. So lazima ujifunze kuendana na watu halisia. So mimi nikifanya Kimasai napiga rubega lwangu nini, Masai unaenda kufanya, Masai ana ng'ombe 10,000, unafikiri anashindwa kuvaa suti? Suti ya 300,000 4 5 atashindwa kuvaa. So na wewe una dress unakuwa kama yeye ana fly, anaona huyu MC ni mwenzetu. Ukinipeleka shughuli ya watoto wa Uswahilini, kuanzia mavazi yangu, appearance yangu, mimi ni Mswahili mzuri. Kuna shughuli navaa mpaka kaptula. Yani hiyo kwamba watu wamevurugwa humo na mimi naenda kuvurugwa.
Sawa, pengine kuna kitu ambacho watu wakifahamu kwa MC Mfupi. Kitu gani ambacho wewe hutakuja kukisahau kwenye karia yako ya ushereheshaji?
Lakini tukio ambalo siwezi kulisahau nikiwa ndio napambana sasa kutoboa 2016 hivi. Pata shughuli moja kijijini huko. Sasa vilikuwa ni vijiji viwili tofauti. Shughuli inatoka kijiji kingine ila ukumbi upo kwenye kijiji hiki. So kule mambo mchana yameishia kule, jioni wanaleta hapa ukumbini. Kule bwana zikapikwa pombe, zile pombe za kienyeji hizi. Kwetu tunaita mataputapu, sehemu nyingine tunaita za machicha. Watu wamelewa wote. Wameingia pale ukumbini wamelewa wote. Alafu kufika ukumbini sasa kuna pombe tena zingine. Wakachanganya na zile. Ile shughuli nakumbuka ambao hawakuwa wamelewa hawazidi watatu au wanne, akiwemo bwana harusi, bibi harusi na wasimamizi wao. Na mimi MC labda na hao watendakazi wenzangu makameramani nani. So ilikuwa vile vile fani, alafu ilikuwa shughuli ngumi, alafu sasa mimi ndo napambana sasa, sio MC saizi naweza nikawa control watu kiwepesi. So nafanyaje? Ifika sehemu nakuta imewekwa nyimbo ya blues. Bwana harusi bibi harusi wanakata keki, nyimbo laini. Watu wamejipanga kwenye foleni na majembe, wanaleta zawadi. Yaani wakati kwanza mwenyewe unapigwa na butwa unaishiwa pozi. Sasa baadaye ni fujo, yani watu wanacheza hata uweke nini hata hivi.
Tumezima mziki, watu bado wako mbele pale wanacheza, wanafanya fujo hivi na hivi. Bwana harusi ananiambia MC tunafanyaje? Mwisho wa siku tukakubaliana, tukakaa mimi, bwana harusi, kameramani, tufanyaje? Tukawa tuna bwana kameramani twende huku. Kwa hiyo tunapita katikati ya watu tunaenda kwenye keki, tunapita katikati ya watu tunatokea huku. Yaani tunafanya
Mnafanya sasa shughuli yenu, wale mmewaacha si wameelewa waelewi.
yani hapo point shughuli iishe. Yaani point ilifikia tu kwamba shughuli inatakiwa ile. So ni kitu ambacho nikikumbuka huwa na enjoy sana, alafu nafurahi na sana tumetoka mbali sana.
More creativity unayo. Tumeona hapa lafudhi umezipiga tofauti tofauti. Let's say mwandaji wa filamu Lamata bwana anakuhitaji ushiriki kwenye tamthilia ambayo yeye huwa anaiandaa. Milango ipo wazi.
Kuna mtu asiyependa Lamata ni the brand. Ni brand kubwa mjini, inafahamika. Cha msingi tupate siku hizi vijana wanasema maokoto. Kama kuna maokoto hakuna namna. Lakini mimi kipaji ninacho na ikitokea hiyo fursa kwanza nitafurahi kwa sababu Lamata ni mtu mkubwa, anafuatiliwa nchi nzima hadi nchi za nje, so hakuna mtu ambaye atagoma kufanya kazi na Lamata. Milango iko wazi, karakta yote mimi nacheza hapo. Ukiniambia nilie nitalia, ukiniambia nifanyaje nitafanya, nichekeshe watu watacheka. Nacheza karakta yote na ni vitu ambavyo viko kwenye damu, kwanza viko ndani ya uwezo wangu. Hata kesho Lamata akiniita fresh, cha msingi maokoto, mambo mengine yaende.
Sawa. Kazi zimekuwa ni nyingi sana. Pengine kuna siku ambayo imedondokea siku moja, lakini shughuli tatu zote zipo mikononi mwako. Hii tutaisolve vipi? Pengine labda umefikiria kuna darasa ambalo utalianzisha ili kuibua vijana wengine kwenye tasnia ya ushereheshaji, au plani zimekaaje?
Very soon nitafungua kitu kinaitwa Mfupi Entertainment. Itakuwa ni kampuni ambayo ndani yake itakuwa inadili na vitu vyote vinavyohusiana na shughuli. Natamani shughuli ikifika Mfupi Entertainment iwe imeisha. Yaani ukiifikisha pale ndani yake unakuta chakula, sijui mambo ya vinywaji, wewe uhangaike, wewe tukutane tu ukumbini. Vitu vyote vinaisha pale. Lakini ndio hapo tutapata na MC ambao tutawapika. Natamani niwapike ili hawatakuwa Mfupi. Sitamani wawe kina Mfupi kwa sababu Mfupi ana ladha yake. Lakini natamani kila mtu awe na ladha yake ambayo ukimkosa Mfupi ukampata mtu aliyetoka kwenye Mfupi Entertainment, unakuta na makachumbali yake, mabilinganya yake, manini yake, una enjoy. Akija mwingine hivyo hivyo. So tutatanua soko kwa namna hiyo, na nitawatangazia vijana very soon tutafungua hicho kitu.
Hizi creativity ambazo tunazizungumzia hapa zote unazipata kwenye akaunti yake. Utaona kile ambacho anakifanya. Pengine hapa nazungumza hapo unaweza kusema huyu bwana hivi vitu anavifanya kweli. Utaingia kwenye akaunti zake. Bwana, watu wanaweza vipi kuona kazi zako kwenye akaunti?
Instagram ni MC Mfupi TZ, Facebook MC Mfupi TZ, YouTube MC Mfupi TZ, pamoja na TikTok ni MC Mfupi TZ. Kisha andika MC Mfupi, weka na TZ, utaona kila kitu kinachomhusu BLB, Baba la Burudani.
Sawa. Tumalize hapa. Pengine kuna kitu ambacho sijakuuliza na unatamani kushare na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Hii itakuwa ni exclusive. Kuna mtu alishawahi kukijua hichi kitu. Mimi nilivyosema ni vipaji vingi na uwezo hadi wa kuigiza sauti za wanyama. Kwa leo nitawaonyesha moja tu. Mimi na uwezo wa kubweka kama mbwa. Na hii sidhani kama watu wanaijua, ila nikiwa mdogo huko Kilombero watoto wanajua, tulikuwa tunajificha kwenye vichaka, afu siku moja akapita mama mmoja akabeba ndoo, akasema bweka unabweka, yule mama akavunja ndoo, akavunjika hadi mguu. Chezea sana fimbo. Kwa vingi niliacha pale, lakini mimi na uwezo wa kuigiza hadi sauti za wanyama. Kama hivi na uwezo wa kubweka kama mbwa, ila usije ukakimbia wakati unatazama interview. Mashabiki wangu, kwanza niwaambie nawapenda sana. Na Mfupi wa leo sio Mfupi wa kesho. Kila tukio lililopo mbele yangu ni la moto kuliko lililotoka nyuma. Kitu changu nachohakikisha mnapata radha. Kikubwa ni wakumbushe kufanya booking mapema. Unapofanya booking mapema unakuwa umejihakikishia kupata burudani viwango na safi kutoka kwa MC Mfupi, Baba la Burudani.
Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Naitwa Raji Madope, the big presenter from 255. Unachokizingatia tunakizingatia pia. Camera operator anaitwa Mr. Focus Pro. Bye bye.